Karibu tena. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei alizuru kaunti za magharibi mwa Kenya huku suala la afya likitawala katika kaunti za Vihiga na Busia wakati wa ziara hiyo. Shollei aliahidi kufanya kazi na serikali za kaunti kwa jumla ili kulisukuma gurudumu la ugatuzi humu nchini. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Kaunti ya Kakamega ni mojawapo ya kaunti zinazotizamwa kama mbabe wa maendeleo na ugatuzi tangia kuundwa rasmi mwaka 2013. Hapa kumekuwepo na maendeleo katika kipindi cha miaka miwili iliyopita na changamoto sawia. Wakazi wengi wanafurahikia kubadilika kwa muundo msingi, ishara tosha ya kaunti hii kuchukua nambari moja katika sekta hiyo. Hii ni kulingana na Tume ya Ugavi wa Mapato wa Taifa CRA.
We do realize that not all road functions have been devolved, and we will be asking and ensuring that through our media, the conversation about the devolved funds going to the counties as was envisaged by the Constitution is undertaken by the national government.
Katika ziara yake, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Sam Shollei alimhakikishia Oparanya kuwa shirika la Standard Group litaendelea kufanya kazi kwa karibu na kaunti hiyo na kuongeza kwamba ugatuzi umeanza kuzaa matunda yanayostahili licha ya changamoto za hapa na pale.
There are many areas of our country that were not, that were neglected when the government was centralized, but we are pleased that across the country there is real transformation that is being undertaken by county governments.
Shollei vilevile alizuru kaunti za Vihiga na Busia ambapo suala la afya kuhusiana na vifaa ambavyo vinatazamiwa kuzipa hospitali sura mpya na kutibu magonjwa sugu lilitawala, huku gavana wa Busia akisema serikali ya kitaifa inapaswa kuweka suala hili peupe.
The cost of maintaining this equipment might be bigger than even the budgets of some counties. So you'll find that even bringing this equipment, hiring the technicians, all the lubricants that are necessary for them to ingredients to lubricate this equipment, those things might not be in Kenya.
Baadhi ya Wakenya wamekuwa wakitaka magavana kutia sahihi makubaliano hayo.